Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Afisa wa DCI anayehudumu katika makao makuu ya DCI hapa Nairobi anasakwa na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kumuua mkewe nyumbani kwao katika eneo la Lumumba Drive, mtaa wa Roysambu hapa jijini Nairobi. Afisa Daniel Mburu Macharia anadaiwa kumdunga kisu mkewe mara 4 kabla ya kutoroka eneo la tukio na kuzima simu yake. Mwanahabari wa masuala ya uhalifu Lennox Sengre anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Damu iliyotapakaa kote kote inaonyesha taswira kamili ya yale yaliyojiri ndani ya nyumba hii, eneo la Lumumba Drive, Roysambu, jijini Nairobi. Hapa afisa wa DCI kutoka makao makuu ya DCI kwa jina Daniel Mburu Macharia anadaiwa kumdunga mkewe kisu mara 4 kabla ya kutoroka.
Nilikuwa najua maybe alichapwa akalala akashindwa kuamka. Maybe tu amelala haezi songa juu alikuwa amefunikwa but miguu hazikuwa zimefunikwa. Then nikasikia the smell. Nikakuwa like ai. Then sasa vile nilikaribia nikaona mkono yake na iko kwa damu. Ndio nikashindwa hadi niseme nini. Then I just screamed, nikatoka nje, nikarudi. Then when I opened like the juu alikuwa amefunikwa like mkono tu iko nje, ndio nikaona like uso yake imegongwa, ako in blood na she was just cold. Ako tu baridi tu amekaa hapo.
Familia ya marehemu inadai kuwa afisa huyo wa DCI na mkewe walikuwa wameoana kwa miaka 13, lakini tukio la Jumapili limeacha simanzi, hofu, maswali mengi kuliko majibu.
Mi kuangalia kitu yenye niliweza, ni mguu ilikuwa hapo, alikuwa amelala hivi hapa, alikuwa amegongwa sana. So kwa alikuwa amefunikwa, hatukuwa tumeona amestabiwa kwa roho. Venye Misha alifungua ndio nikaona. Alafu nini venye ziko hivi ndio ziko hivyo, ni damu tu ilikuwa imejaa, alafu nguo imepanda mpaka hapa, alikuwa amevaa dera, ni kama alikuwa anajaribu kujipanguza damu, kwa damu ilikuwa huku.
Marehemu alionekana kwa mara ya mwisho akiingia nyumbani kwake akiwa na mshukiwa mkuu siku ya Alhamisi kabla ya tukio hilo la kutisha.
Literally he was sick for a whole year. Na mamangu alikaa na yeye, ana provide everything, anampikia, anamfanyia nini. She never gave up on him.
Sare za polisi pamoja na vifaa vingine vinavyoaminika kumilikiwa na mshukiwa mkuu bado viko katika eneo la tukio. Inadaiwa kuwa mshukiwa alizima simu yake na anapata ulinzi kutoka kwa wakubwa wake ili kukwepa kutiwa mbaroni.
The guy mwenye ameua mama yangu, najua utaona tu, najua utaona hii ni news itakufikia, na ukipata hii news, honestly nilikuwa nimeanza kuwa attached pia kwako, kwa sababu 13 years si miaka 2 ama mwaka moja ama miezi 2, na nilikuwa na mi honestly the good side yenye nilikuwa nakujua ulikuwa una treat mom. Nilikuwa najaribu kuangalia nione kama ni msee mbaya, nione kama nitakutoa tu makosa tu, just anything nikuchukie, but sikupata.
Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Mtazamaji, moto mkubwa umeteketeza